Senior, ile tumbo ilikubeba ndugu yangu, ile tumbo ilikubeba senior, wewe unazidi wanaume 10 na akili. Yani, I don't know how to explain this. How can I explain this, ndugu zangu? Hebu niambieni. How can I explain this to you people? Yaani huyu Senior Dave, kwani nini inakuanga kwa akili yake? If I may ask. Hmm? Unajua kuna watu wengine hawafai hata kukufa. Watu wengine wanaweza fanya vitu za majabu majabu hadi ukae chini ujiulize, ya wa Mungu. Wengine hawafai kukufa, wengine hawafai waishi hata miaka 500 hata 900 kama Abraham, wakina Abraham. Unajua mtu kama Senior Dave ukikaa chini unamwangalia, alafu tena upige picha useme Senior Dave pia atakufa. Yaani ni kitu ya kuhuzunika sana. Senior Dave ni mtu ambaye hafai hata kukufa, sikudanganyi. Anafaa tu aishi, yani aishi milele milele na milele. Because huyu jamaa hakuna akili. Akili yake ai, ai. Akili ya Dave, ah, no, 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 no. Mimi akili ya Dave mimi siwezi beba. I can't carry your head, ndugu zangu. You are very perfect man. You are very genius man. You are a legit guy. Yani, you are courageous. You are brilliant. Senior, you are very brilliant. Okay. Unajua huyu mama ameanza kelele kelele, anasema ah, hii nyumba usiingie. Ni kama huyu mapaza unakuta watu anafuga nyoka hapo. Watu utapata hao ndio wanakidnap hata watoto. Siku hizi watu wanaficha na jina ya Mungu sana. Hmm? Just imagine. Bibi ya pastor anasema yeye ni pastor. Na kuna bibi mzuri mrembo tu. Tena anafuata msichana ambayo matako yake inakaa kama maganda ya njugu. Mdomo inakaa kama mdomo ya rhino. Anafuata msichana ambaye mdomo yake inakaa kama mdomo ya rhino. Na miguu inakaa kama jembe. Na macho yake ya huku inakaa kama socket, double socket. Eh? Na masikio inakaa kama switch. Unajua ile switch ya kuka. Eh? Yaani Mungu, yaani huyu jamaa, yaani mtu ako na bibi nzuri vile. Hii ni uchawi. Unajua kukuwa na bibi wengi sio mbaya. Lakini hao, mbona uchukue bibi ya mtu? Huyu msichana, kwani wewe una nguvu wapi? Si medharau. By the way, unakuwa na nguvu wapi? Hii nguvu mnapatanga wapi? Hmm? Please, usijaribu kuchukua bibi ya mtu. Wasichana pia wanatupea shida. Sasa wewe msichana, hata ukiangalia hiyo boma, mahali barabara iko. Huyu msichana amerogwa. Even if you check the area, the ventilation, interior and exterior, inakaa kama odonyinjo. The exterior of that place, the ventilation of that place, the environment inakaa kama odochongorio, inakaa kama nyumba ya tula, nyumba ya kasuku, inakaa kama nyumba ya kasuku. Hata huyo msichana bado anaenda kucheat Jared na huyu pastor anaishi kwa single room surely. Si pastor anaishi kwa single room, bado unaenda kumcheat na mtu ambaye anaishi kwa nyumba nzuri. Yaani watu wanatafutanga nini? Yaani wasichana wanatafutanga nini? Hmm? What are you people always search? Wasichana wanga wanatafuta nini kwa maisha yao? Alafu unaona kuna kama mama mzuri hapo na matako kakiuno imekuwa round kama chupa ya Coca-Cola. Alafu unatafuta mtu ambayo matako imekunjana straight. Straight. Matako imekunjana, unaona hapa? Matako imekunjana kiingia ndani. Sure. Is that how people behave? Unajua kama una cheat. For example, umeniacha, umenicheat mimi, niko na sura mbaya. Jaribu kwenda kunicheat na mtu ambaye ako na sura nzuri.
Hiyo nitakuruhusu, maanake mimi pia siwezi penda uzae mtoto ambaye ana sura mbaya yote na kama yangu. Unanicheat ndio, but let me not find you cheating with a ugly man like me. Because okay, we need to look our future children atakuwa aje, sio mbaya. We need to look, we need to find a way hao watoto wetu kwa in future watakaa aje. Watakaa na sura kama yangu, kama sura ya chameleon, ama watakaa na sura gani? Okay, unanicheat. Mimi nitakuruhusu. Mtu kama Steve Simple Boy, bibi yake hata kumcheat, bibi yako right. The wife ako right. Manake ukiona kichwa inakaa kama kichwa ya mayai, inakaa kama ya mayai. Okay, sijasema vibaya, nasema tu kweli. Unajua sometimes we need to speak the reality. Sasa wewe unanicheat, alafu unanicheat na mtu, unaenda kucheat na mtu ambaye anakaa kama Steve Simple Boy. Surely hiyo utakuwa kuna surely. Let's speak. Let sincere speaking, eh? Tujaribu. Let's pretend that. Okay. Mimi I'm Steve Simple Boy. Steve Simple Boy. Steve Simple Boy. Alafu Steve Simple Boy ni Prince Indah. Prince Indah kuna sura nzuri, okay? Ama Otile Brown. Unaacha mtu kama Otile Brown unakuja kunicheat na mimi. Unajua mimi sura yangu na Otile Brown iko tofauti. Mimi ni mweusi, sio handsome, but niko katikati. Alafu sura nzuri pia waachia wanawake. Wanaume wanafaa kuwa na sura ya kazi kama hii yangu hapa. Lakini mimi ni msichana, siwezi acha bibi yangu mrembo alafu naenda kumcheat na msichana na mama ambayo matako imekuwa kama reli. Reli, umejua reli? Reli, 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 mali reli, mali gari la mosi na hizi reli. Kai. Unatafuta nini? Unatafuta nini? I'm very sure mimi sijaona huyo pastor and I know that pastor is not even handsome. Manake yule mama pia anasema aje? Hajaiona huyu msichana kwa kanisa. Hajai muona. Kwani hiyo kanisa inabeba watu milioni? Mimi najua kanisa ambayo inabeba watu milioni unaweza huwezi jua washirika wako wote. Huh? Senior Dave, congratulations. I know mama yako ako, umesema mama yako ako nje, UK, sijui Canada. Nimependa hiyo. You are a good actor. May God bless you. You are a good actor, ndugu yangu. Continue doing a good job. Alikuwa na roho ngumu, hakuwa anataka ungie kwa hiyo nyumba. Lakini kwa akili yako na mafikirio yako, Mungu ameingia kwa roho yako na ukatumia tactics zako, na hizo the same same tactics you use it at Malindi. I really like you, Senior Dave, by the way. Mimi better bora useme kila mtu ana act, but usiguze Senior Dave. Usimguze. Unajua wengine watu watasema you are hypocrite. You are hypocrite. You are isocoporic you see to blood cycle blood factor blood function material. Ndugu zangu. Jared, me advice I can give you, tafuta mzungu. Mzungu will not cheat you. Tafuta kazungu makana kam China ama Mjapanese ama South Korea ama nya UK. Tafuta nya UK. Let's meet to the next episode. Bye bye.